Ni ajeaje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Moja ya stori ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii ni baada tu ya siku ya jana Marioo kukanusha kauli ya Diamond Platnumz kuwa alishawahi kumfata na kumwomba amsaini kwenye lebo ya WCB. Marioo siku ya jana alikataa akasema haiwezi ikatokea na wala hajawahi kumfuata Diamond Platnumz kumwomba amsaini kwenye lebo ya WCB. Sasa imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Baba Levo, chawa mkubwa wa Diamond Platnumz, amekuja na kuposta mmoja ya ujumbe huu ambao unasema hivi: mdogo wangu Marioo, leo unakataa kwamba haukuomba kusainiwa na Diamond kweli? Mdogo wangu Marioo, leo unakataa kwamba haukuomba kusainiwa na Diamond kweli? Umenituma mara ngapi nikakubembelezee kwa Diamond? Au ni maneno ya Baba Levo. Umenituma mara ngapi nikakubembelezee kwa Diamond? Tena ulikuwa ni msimu ule redio imefungiwa tu, Wasafi Village, mambo mengi, kubali tu kozi ni zamani. Ni msimu ule, unakumbuka kipindi fulani redio ilifungiwa na wakatengeneza Wasafi Village. Kumbe kipindi hicho ndicho Marioo alikuwa anaomba kwenda kusainiwa pale Usafini, na alikuwa anamtuma Baba Levo akamwombee sana kwa Diamond. Unaona bana, Baba Levo anasema Marioo alikuwa anamtuma kabisa aende kumwombea kwa Diamond ili asainiwe WCB. Hayo ni maneno ya Baba Levo ambayo ameyaposti katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini wadau mbalimbali wamekuja kuzungumzia issue hii wakiweka komenti zao kwenye posti hii ambayo ameposti Baba Levo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini kama huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: sasa mbona hamkumpa hiyo nafasi WCB, wote pale ni wanafiki. Moja ya komenti hiyo. Lakini sasa huyu hapa aliweka komenti yake akasema, sasa kuna haja gani ya kuzungumzia leo? Sasa kuna haja gani ya kuizungumzia leo? Lakini huyu hapa Baba Levo hanaga siri, ukute hii ni kweli kabisa. Baba wa Levo hanaga siri, ukute hii ni kweli kabisa. Kwani Marioo akikubali atakatwa mikono? Vijana huwa tunajitafutia uadui na watu kwa lazima. Kwani Marioo akikubali atakatwa mkono? Vijana huwa tunajitafutia uadui na watu kwa lazima. Lakini huyu hapa mwingine aliweka komenti yake akasema hivi: utupe ushahidi, wacha kusingizia. Oh, Baba Levo, leta ushahidi, acha kusingizia. Lakini huyu hapa mwingine naye alianza kwa emoji za kucheka, usikute wanatumia kumwongelea Marioo, watoe wimbo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa mwingine akasema hivi: Marioo tulia tu, mambo yakifika kwa Baba Levo huwa yanabadilika sana, akaweka emoji za fire. Mambo yakifika kwa Baba Levo huwa yanabadilika sana. Lakini mwingine huyu alisema hivi: kama mwaka ndo umeanza hivi bora uishe tu. Kama mwaka ndo umeanza hivi bora uishe tu. Lakini siku Baba Levo akitoka WCB tutajua mengi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huu mwaka ni used bana. Oh. Huu mwaka ni used bana. Lakini hapa du, huyu Baba Levo siku Diamond akimtupa mtakuja kusikia vitu vizito. Du, huyu Baba Levo siku Diamond akimtupa mtakuja kusikia vitu vizito. Lakini jeshi namba moja la Simba. Jeshi namba moja la Simba akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa mwingine aliweka hii ni kiki, wachieni nyimbo yao. Hii kiki wachieni nyimbo yao, uongo tu huo. Lakini huyu tunajua kazi yake ni uchawa, kwa hiyo anafanya kazi yake. Huyu tunajua kazi yake ni uchawa, anafanya kazi yake ipasavyo. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake safi kabisa, akaandika hivi: kama ni zamani kwa nini izungumzwe leo? Na ilikuwa ni kimaongezi tu, inawezekana. Oh, lakini chawa kama chawa, fanya mambo, watoto waende shule, lakini binadamu tumeumbwa kusahau. Akaweka emoji za kucheka. Binadamu tumeumbwa kusahau sana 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 sana. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema, sasa hayo ni mambo ya Siri. Kwa nini yanasemwa hadharani sio vizuri? Sasa hayo ni mambo ya siri. Kwa nini yanasemwa hadharani sio vizuri? Msenge tu huyo. Sasa alitarajia aongee tofauti. Sasa ulitarajia aongee tofauti, lakini huyu si chawa, mnajua kazi yake, lazima amtetee bosi wake. Chawa kama chawa, mnajua kazi yake. Lazima amtetee bosi wake. Hizo ni baadhi tu za komenti ambazo zimekomentiwa kwenye ukurasa wa BABALEVO baada ya kuandika ishu hiyo ya MARIO kuendelea kukataa kuwa hajawahi kumwomba DIAMOND amsaini kwenye lebo ya WCB. Lakini BABALEVO amekuja na kusema siku ambayo MARIO alikuwa anamfuata sana, anamsumbua sana ili amsaidie kwenda kwa DIAMOND kumwombea nafasi ya kusainiwa WCB. Lakini kama tulivyokuwa tumemsikiliza DIAMOND Platnumz, yeye alikataa akasema MARIO anamuona kwenye anga nyingine, yani anamuona sehemu tofauti kabisa na haipaswi kwenda pale Usafini. Ndo ilikuwa ni maneno ya DIAMOND Platnumz, lakini kama ilivyo ada mashabiki walimfuata MARIO na kumuuliza MARIO, naye aligoma akasema haitawahi kutokea na wala hajawahi kuwaza kwenda kusainiwa pale Usafini. Lakini kama ilivyo ada, mada zimeanza kuwa nyingi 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 sana, na tutarajie mada zingine zitaendelea kuzungumziwa kuhusu issue hii. Asante kwa kuendelea kutusapoti sisi Safi Online kwa kituo chako bora kabisa cha kupata umbea na habari za hapa na pale.